Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno. Jamani tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa pumzi mpaka siku ya leo, lakini kubwa tunamshukuru Mungu, tulikuwa na safari yetu kutoka Dodoma ambao tuliweka kambi ya majuma mawili, lakini yote kwa yote vijana wako salama na tutamkosa tu mchezaji wetu mmoja Erasto Nyoni ambao anatumikia kadi tatu za njano. Lakini ukija katika maandalizi ya timu, tumefanya maandalizi mazuri, tumepata takriban siku 15. Mimi naamini vijana wamefuata maelekezo, lakini kubwa tunatambua ubora wa timu ya Yanga. Tunajua Yanga ni bingwa mtetezi na tunajua ubora wao, ni moja ya timu bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunawaheshimu kabisa. Mimi naamini kesho tutakwenda kucheza kwa tahadhari kubwa, lakini kubwa tunajua, tunatambua umuhimu wa mechi. Yanga wao wanagombea ubingwa na sisi tunajinasua huku chini ambao hatuko katika mazingira mazuri sana, lakini kubwa mimi naamini vijana watafuata maelekezo na kesho watu wa Dar es Salaam wataona burudani nzuri.
Sawa.
Kubwa mimi naamini tunatambua ubora wa timu ya Yanga na mechi zina approach tofauti. Ukicheza na timu nyingi, ukicheza na Simba utakuwa na approach yake, ukicheza na Kagera approach yake, ukicheza na Yanga approach yake. Kwa hiyo tunakwenda kwa approach nyingine kabisa tofauti na tuliocheza mechi iliyopita na Mashujaa. Kwa hiyo kubwa tunakwenda kwa tahadhari kwa sababu tunajua ubora wa Yanga, tunawaheshimu kabisa, wana quality nzuri ya wachezaji, lakini kubwa sisi tumejiandaa vizuri na vijana wamefuata maelekezo. Tumefanya muda mrefu sana mazoezi. Mimi naamini kesho itakuwa burudani nzuri. Kubwa mimi nasema vijana wako katika hali nzuri tu, kesho watakwenda kupambana ili kutetea alama tatu. Kwa Namungo mimi nadhani swala la usajili liko pembeni. Kwanza tunapambana ili kumaliza ligi yetu vizuri. Mimi naamini swala la usajili litafuata baada ya ligi kumalizika. Lakini yote kwa yote mimi naamini tuna timu nzuri na tunaona tulivyokuwa mwanzo na sasa hivi kuna tofauti kubwa. Kwa hiyo kubwa mimi naamini kesho tutapambana ili kupata alama tatu.
Sawa mwalimu, nikushukuru sana na nikutakia kila la heri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Yanga.